Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Majina yangu ninaitwa Moza Ali, ni makamu wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimepata nafasi mimi na viongozi wenzangu ambao nimeambatana nao kuja kufuturisha katika msikiti wa Mtambani, katika kujumuika na wenzetu ambao wana uhitaji ambao ni wajane, yatima, pia na watu wenye ulemavu mbalimbali. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia sapoti ya viongozi wenzangu ambao wamenisapoti, wadau wote ambao wamenisapoti kwa jambo hili la kuja kufuturisha katika msikiti wa Mtambani. Na pia tunashukuru sana uongozi wa msikiti wa Mtambani kutupa nafasi ya kuja kujumuika na wenzetu katika hii suna ya leo ya iftar. Kwa hakika pamoja na kupata fursa hii, lakini niweze kusema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndipo ambapo tumepata ripoti ya CAG, tumesomewa ripoti ya CAG. Tunafahamu utaratibu wa mwezi huu wa Ramadhani, tunakwenda kwa haki. Tunafahamu Rais Samia anaweza kufanya au kuona umuhimu wa mwezi huu, nikifahamu kabisa rais ni mtu wa haki, na natambua ataweza kuwawajibisha wale wote ambao wameiba fedha za umma, fedha za Watanzania, ni pamoja na hawa ambao wenye uhitaji leo tuliokuja kuwafuturisha. Tukiangalia hawa waliochukua hizo fedha za umma wapo bado wako mitaani na bado wanaendelea na shughuli zao, hawachukuliwi utaratibu. Imekupo ni tabia ile ile ya watu wale wale katika mzunguko ule ule wa chama kile kile ambao hawachukuliwi hatua yoyote. Nategemea rais kwa sababu anapenda haki na tunazungumza haki kwenye mazungumzo yetu ya chama na CCM au na state. Tumezungumzia haki, tumekubaliana kuzungumza haki. Nategemea Rais Samia ataenda kutenda haki wale ambao wamefanya ubadhilifu katika fedha za Watanzania ambao ni wa hali ya chini, fedha zinabaki juu hazifiki chini. Kwa hiyo nategemea ataenda kutenda haki kwa kuwajibisha na kuwachukulia hatua za haraka sana wale waliofanya hivyo. Lakini pamoja na hilo, sitachoka kuzungumzia kwa sababu imekuwa ni ajenda yetu ya kitaifa, na sisi kama chama tulikubaliana hii agenda ya katiba mpya ni ya baraza la vijana. Sasa ninategemea Rais Samia atatoa sasa siku, tarehe ambayo rasmi itafanyika, mchakato utaanza rasmi wa katiba mpya. Na sio kila siku tunakuwa tuna kalenda, hatujui, tuko blind, hatujui ni lini, tunabaki tunapewa hopes ambazo hazipo. Pia pamoja na yote hayo, kama ninashukuru kupata nafasi ya hapa kuja kwenye msikiti wa Mtambani, ninawaomba waumini wote wa dini ya Kiislamu na dini zote, madhehebu yote, waweze kukemea swala ambalo limekithiri katika nchi yetu, swala la ushoga, swala la lesbian. Naomba waweze kukemea. Nafahamu wenyewe wana waumini wengi ambao wanaweza kuwasikiliza, waweze kukemea kwa sababu linaharibu taifa letu, sio maadili ya dini zetu, sio tabia ya sisi wa Tanzania na jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama chama hatukubaliani na swala zima la ushoga, na tunalikemea na tunalilaani vikali, na tunawaomba viongozi wote wa dini zote, madhehebu yote waweze kukemea, waweze kutoa elimu ya, mimi naamini katika dini wanatoa elimu ya dunia na ya akhera. Kwa hiyo ninaamini wataweza kuwaelezea vijana ambao wanadumbukia katika hiyo dimbwi la kuwa na mapenzi ya jinsia moja.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa tuko katika kituo cha Mtambani Moroko, kituo ambacho ni mashuhuri sana katika mambo ya da'wa za Kiislamu. Leo tumewakaribisha ndugu zetu kutoka Chadema chini ya makamu mwenyekiti wa Bawacha ambaye tunaye hapa, na hasa sababu kubwa ni kwamba yeye kajitolea Baada ya kuona umuhimu wa ibada kuu inayofanywa na Waislamu sasa hivi, kwamba aje akutane na ndugu zake Waislamu, hasa akina mama wajane, mayatima, wasiokuwa wenye matatizo ya viungo, bali na Waislamu wote, katika kuhakikisha kwamba tunakutana nao wote pamoja katika kuhakikisha kwamba tunauadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ni nguzo ya nne katika dini ya Kiislamu, lakini ni nguzo ambayo lengo lake kuu ni kumcha Mwenyezi Mungu, kupata ucha Mungu. Na kama mnavyojua sasa hivi tumeingia wiki ya mwisho ya kumalizia mwezi. Kwa hiyo ni kwamba Waislamu walikuwa katika darsa, walikuwa katika semina ya nini wanachotakiwa wafanye katika kujirudi na kuwa Waislamu bora. Lakini kubwa zaidi vile vile ni kuiweka jamii pamoja, kwa sababu nchi yenye wacha Mungu, nchi yenye watu ambao wanamuogopa Mungu itakuwa ni nchi yenye amani kabisa, itakuwa ni nchi ambayo ina utulivu, na ndiyo lengo kuu tulilonalo. Lakini kubwa zaidi vile vile ni kuisapoti serikali pamoja na vyama vya upinzani ambavyo vipo katika kuhakikisha kwamba tunaleta mshikamano wa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunalisukuma gurudumu la nchi yetu sote pamoja, kwa sababu hii nchi ni yetu sisi sote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, karibuni Mtambani.